Nikukaribishe tena mtazamaji wa Manyuz TV ambaye unaendelea kufuatilia habari mbalimbali zikiwemo za kiburudani kutokea hapa. E bwana, hii leo Aprili 30, 2026, siku ya Alhamis, katika ukumbi wa Superdome Masaki jijini Dar es Salaam, kuna uzinduzi ambao unafanyika unaohusisha kampuni ya Vunja Bei inayomilikiwa na Fredi maarufu kama Fred Vunja Bei. Kunafanyika uzinduzi wa betting company ikiwa ni moja kati ya kampuni miongoni mwa kampuni za Fred Vunja Bei, ukiachana zile ambazo tunazifahamu ikiwemo biashara ya nguo, muziki na nyingine ambazo katika spichi aliyoifanya hii leo ameweza kuzungumzia, na hii ya betting ni miongoni mwa hizo biashara zake. Katika speech yake pindi alipopata nafasi ya kuzungumza, aliweza kuelezea safari yake ya mafanikio na mpaka kufungua betting hii leo.
Habari za jioni, mabibi na mabwana, ndugu mgeni rasmi, naibu katibu mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, ndugu Aristides Bwasi, ndugu mkuu wa wilaya ya Kibaha Niki wa Pili, mkurugenzi wa Tanzania Chamber of Commerce Oscar Kisanga, mkurugenzi TPSF, wakurugenzi wengine wa mashirika naona mko mbali, na taasisi za serikali na binafsi, ndugu wageni waalikwa, ndugu wa wanafunzi wa vyuo vikuu, nimeambiwa mko wengi, karibuni sana. Kweli wanafunzi mpo. Mabibi na mabwana, karibuni sana jioni ya leo. Mimi sitakuwa msemaji sana, lakini niseme tu nashukuru sana kuona mmeitikia wito huu kwa muda mfupi, kwa sababu shughuli hii tumefanya maamuzi ya kuwa nayo ndani ya siku 6 zilizopita, lakini mmefika kwa wingi na wengi mmetoka kwenye taasisi, wengine naona mmetoka makazini mmekuja. Lakini naomba nitambue uwepo wa kakaangu mwenyekiti wa Clouds Media Group Joseph Kusaga pamoja na mama yetu Mrs. Kusaga. Nashukuru sana kwa kuja. Joseph Kusaga nimempigia simu jana usiku, alikuwa anaenda Finland, akaniambia tiketi yake ya ndege ni leo, ameahirisha safari, akasema lazima niwepo nikusupport mdogo wangu, mtoto wangu na kijana wangu. Mimi na Kusaga tuna safari ndefu sana. Nashukuru sana kwa uwepo wako. Lakini pia nitambue uwepo wa mkuu wa mkoa mstaafu wa Iringa na mbunge wa Kigoma mjini zamani na Kigoma kaskazini baadaye, ndugu Peter Serukamba, nimekuona, nimefurahi sana kukuona, karibu. Lakini pia nitambue uwepo wa Frank Knows. Huyu bwana ni jamaa yangu wa siku nyingi. Frank Knows, simama watu wakuone. Frank Knows saizi ana mchumba, anaelekea kuoa. Na nimeambiwa mchumba wake ni mwanafunzi sijui wa chuo kikuu, yuko hapa hapa. Chuo kikuu mpo. Lakini pia nitambue uwepo wa msaidizi wangu mkuu, Chief Operation Officer wa Vunja Bei Group, Raymond Mlawa, nimekuona hapa. Lakini kama mnafahamu, mimi ni mwanachama kada wa Chama cha Mapinduzi. Nitambue uwepo wa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, kakaangu Binamu Bananga, naomba utusalimie. Lakini pia nitambue uwepo wa mwakilishi wa Abdulmajid kutoka CRDB, brother, karibu sana. Nitambue uwepo wa mkurugenzi mkuu wa TCB, nilimuona hapo, wa DCB 77 yupo hapa, kakangu 77, huyo ndio mkurugenzi mkuu wa DCB Tanzania. Lakini na wafanyakazi wa DCB nimeambiwa mpo hapa, naomba na nyinyi niwaone huko mlipo, tufunge mikono. Lakini pia TCB nimeambiwa pia mpo, asante sana. CRDB nimeambiwa mpo, karibuni sana. Lakini pia nitambue uwepo, mimi ni mjumbe wa bodi ya TanTrade, taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Nimeambiwa watumishi wa TanTrade wako hapa na wana meza mbili. Naomba nione shangwe kutoka kwenu. Mpo wapi jamani? Karibuni sana. Mimi nilikuwa na ndoto nyingi sana, na nilikuwa nikiwa chuo kikuu nilikuwa navuka barabara pale Kinondoni, naona duka la mtu anaitwa Lobby One Fashion. Nilikuwa natamani sana, nilikuwa nasema siku moja natamani niwe na duka kama hili. Lakini baadaye mimi nimekuja kuwa na maduka kama Lobby One zaidi ya 30.
Nchi nzima. Kwa nini nasema hivi? Ndoto ukibaki nazo mfukoni huwa hazikamiliki. Mimi nilikuwa naogopa kufanya biashara, nilikuwa mtumishi wa umma, niliacha kazi, nikaamua kuingia kwenye biashara, lakini baadaye nikatengeneza vile vitu ambavyo nilikuwa navifikiria kichwani mwangu. Kwa hiyo mpaka leo kupitia Vunja Bei Group tumeweza kutengeneza kampuni zingine nyingi. Tupo kwenye madawa pharmaceuticals, tupo kwenye vinywaji, tupo kwenye, sasa tumekuja kuingia kwenye digital platform, digital business. Kama mnavyoona leo tunazindua Vunja Bei Bet kwa sababu tulikuwa tushapiga hesabu nyingi kwamba the world is going to be digital, the future inaenda kuwa digital. Kwa hiyo ikasema tunafanyaje, tunaendelea kubaki kwenye trading. Kila siku tuna trade products, tunanunua na kuuza, tunatengeneza. Na nikafikiria nikasema kwamba ili tuweze kufanya extension nzuri ya biashara, tutengeneze line mpya ya biashara ambayo tutatengeneza fedha tukiwa tunaangalia laptop zetu. Kwa hiyo kwa misingi ya kutanua biashara, mimi nilifikiria kwenda kwenye upande wa betting kwa sababu mimi ni mwana sport na nimefanya biashara za sports. Kwa hiyo nikafikiria kuanzisha ili wazo la kutengeneza kampuni ya kubashiri, kampuni ya Vunja Bei Bet ama inaitwa Vunja Bet kwa ufupi. Baada ya hapo nilifanya tafiti ndogo, nikajua kwamba Watanzania wanaobeti ni zaidi ya milioni 17. Nikafikiria sasa kama Watanzania milioni 3 tu katika hao milioni 17 tukiwawini na tukapata pale kabuku kwa kila mtu ni 3 billion. Sasa hesabu za hivyo huwa zinapigwa mashambani na huwa zikamiliki, lakini kwenye biashara ukiweka focus huwa zinakamilika. Kwa hiyo ilikuwa ni mwanzo kufikiria inaanza vipi Vunja Bei Bet. Nimeambiwa nifupishe speech kidogo kwa sababu ya muda na tuko live Clouds FM. Kwa hiyo baada ya hapo nikamtafuta mwanasheria ambaye ni company secretary wa Vunja Bei Bet, anaitwa Simon. Simon, naomba usimame watu wakuone. Huyu bwana Simon ndo amenipitisha kwenye njia zote mpaka tumeweza kufika leo kupata license ya kuwa na Vunja Bei Bet. Bwana Simon aliwahi kuwa CEO wa Yanga. Watu wa Yanga mpo? Simba mpo? Kwa hiyo leo Vunja Bei Bet mpaka sasa tuna watu waliojisajili ambao wana play, tukiwa tumeiweka live kwa muda wa wiki moja tu zaidi ya 180,000. Tunawashukuru sana Watanzania kwa kuipokea Vunja Bei Bet kwa ukubwa. Hatukutegemea kama mtaipokea haraka hivi. Ndani ya wiki moja tumepata registration 180,000 na tuna target kupata zaidi ya milioni 5. Kampuni yetu kweli imekuwa Vunja Bei Group, lakini ukuaji wake sio kwa sababu tumekuwa kwa bahati. Ni maono, nidhamu, uthubutu na ubunifu. Ingekuwa tumebaki pale pale zamani, mimi ilifika point nilikuwa nachukia mtu akiniita muuza nguo. Sasa nikasema nataka nifanye vitu ambavyo dunia itajua kwamba mimi sio muuza nguo, mimi ni mfanyabiashara. Niwaambie tu kwamba katika maduka tulionayo yote ya nguo, duka ambalo nimewahi kuingia miezi hii mitatu ni duka moja tuliko Sinza. Sijawahi kwenda maduka yaliyopo Kigoma, nina miaka zaidi ya miwili. Morogoro sijawahi kufika. Duka la Tanga hata sijui linaendeleaje, lakini anafanya vizuri, ana perform na kila siku sales zinaenda. Hiyo ndio maana ya biashara. Biashara nzuri, unatakiwa kufanya biashara ukiwa umelala na fedha zinaingia. Ikiwa Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zinakuwa ranked kama ni top betting nations, naamini mtaipokea vizuri Vunja Bei Bet. MC ananiambia nimpandishe Niki wa Pili aseme kidogo, alafu then tutaendelea. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Niki wa Pili, mimi na yeye tuna historia, tulisoma wote. Yeye alikuwa chuo, sisi mli yale mambo yako mengine mheshimiwa. Yeye alikuwa chuo mwaka wa pili, mimi na Frank Knows tulikuwa mwaka wa kwanza Mabibo Hostel. Tulikuwa tunakaa block D. Mimi nilikuwa nakaa room namba 116, Niki wa Pili alikuwa anakaa room namba 126, alikuwa analala kitanda cha juu. Na Niki alikuwa ndo anaanza kuimba.
Nyimbo yake ya kwanza ilikuwa inaitwa Ni Aje Ni Vipi, na tulienda kurekodi pale kama Kawa Records, tukamsindikiza mimi Frank Knows na mshikaji wetu mmoja marehemu anaitwa Miss Moshi, akarekodi, akawa na hema, anaogopa na hofu, lakini leo amekuja kuwa mwanamuziki mkubwa na amekuja kuwa kiongozi wetu. Karibu Niki wa Pili.
Jamani, habari za saizi? Mheshimiwa mgeni rasmi, baba yetu Kusaga, mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam Bananga, nafikiri nimemuona. Sikuwa kwenye ratiba lakini nimeambiwa kwamba nije nikuzungumzie, lakini kwa sababu ya muda nafikiri sihitaji kukuzungumzia, labda niseme vitu ambavyo watu wengine wakivisikia, kwa sababu tuna wanafunzi wengi hapa. Kuna vitu ambavyo mimi naviona kama shule, watu wakivifahamu, kwa wale ambao wanataka kuingia kwenye safari ya biashara kama wewe, vinaweza vikawasaidia. Kama alivyosema Fred na Frank ni marafiki zangu. Moja ya kitu ambacho kwenye conversation huwa wanasemaga kwamba kabla ya kufanya biashara jaribu kufikiria unataka shilingi ngapi. Fred huwaga anasemaga, kwani wewe unatafuta shilingi ngapi? Kwa hiyo biashara yako ni ndogo, kichwani jaribu kuwaza unataka kutafuta shilingi ngapi, kwa sababu kuna biashara haiwezi kukupa hela ambazo unataka kuwa nazo. Mimi visti yangu ya kwanza aliniuzia Fred, huyu hapa. Lakini Fred aliamini kwamba biashara ile ya kipindi kile haiwezi kumpa hela ambazo anaweza kutafuta, kwa hiyo aliacha. Kingine ambacho nimejifunza kwa Fred ni kwamba ubunifu sio lazima ufikirie mbali, unaweza ukaunganisha tu. Mimi nilikuwa msanii, Fred mfanya biashara. Fred ndo mfanya biashara wa kwanza alichanganya burudani na biashara. Uzinduzi wa maduka yake hautofautiani na uzinduzi wa nyimbo ya msanii ama uzinduzi wa album. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ubunifu sio lazima ufikirie vitu vikubwa sana. Lakini pia small details. Fred na Frank nafikiri ndio watu wa kwanza Sinza kuwa na maduka yenye mabango makubwa. Yani bango la kwanza kubwa lilikuwa la Vunja Bei na Frank Knows, na iliwatofautisha na wabiashara wengine. Kitu kingine ni kwamba dunia sasa hivi ina mawazo mazuri sana, lakini inahitaji discipline kuyatumia. Shuleni tulisoma kwamba masoko ya Afrika yako sensitive to price, ni masoko ambayo yanaathiriwa sana na bei. Si tulichukulia poa tu, lakini Fred Vunja Bei ni kitu tulisoma darasani. So kama kijana, kama unaweza kuona mawazo mazuri na ukaweka kwenye vitendo, Fred ni somo la mwisho. Mimi nilikuwa napenda kwenda kwenye makongamano kibao ya biashara na nini. Fred hakuwahi kuja kwenye makongamano. Siku moja akaniambia, bana Niki, sikiliza, hamna mtu anaweza kukupa wazo bora la biashara, angelifanya yeye. Kwa hiyo nikajifunza kwamba kwa mfanyabiashara yoyote, hatua yoyote ulipo, anza learn by doing. Hauwezi kupata wazo la biashara kwa kupewa na mtu. Hauhitaji kuwa profesa wa biashara kufanya biashara, unatakiwa tu ujue biashara unayoifanya. Kwa hiyo Fred, nikupongeze sana kwa Vunja Bei Bet. Mimi niseme kitu kimoja tu kwamba ubashiri ni biashara ambayo inakuwa sana, lakini biashara ambayo inaweza ikakua kwenye nchi yenu bila kuwa na faida kwenye hiyo nchi, kwa sababu makampuni mengi ya ubashiri ni international. Kwa hiyo unaweza kukuta ubashiri ni mkubwa, lakini hizo fedha zinatoka kwenye huo uchumi. Kwa hiyo kuwa na Vunja Bei Bet kwenye digital economy ni security kama nchi, kwamba zile hela zinazozunguka nyingi kwenye ubashiri zinabakia hapa, kwa sababu kwenye digital economy ni uchumi ambao hauna mipaka ya kijiografia. So silaha ni kuwa na vya kwetu. Kwa hayo niseme kwamba nakupongeza sana. I'm so proud of you. Kama watu wanajua duka lake la kwanza la Sinza, watu wa kwanza, modo wa kwanza wa duka lake nilikuwa mimi. Nimefurahi sana kuwepo hapa. Umefaulu kwenye vitu vingi, kwa hiyo naamini pia kwamba Vunja Bei Bet itaenda kuwa product namba 1 sokoni. Hongereni sana na asanteni sana kwa mwaliko.
E bwana, nimekuletea yaliyojiri hii leo katika viwanja vya Superdome katika ukumbi huo wa maonyesho pamoja na shughuli mbalimbali ambazo huwa zinafanyikia katika eneo hilo hapo. Kulikuwa na uzinduzi wa Vunja Bei Betting ambayo ililaunchiwa wiki hii na leo ni uzinduzi wake rasmi. Endelea kufuatilia kwa kupata updates mbalimbali, usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya kwenye channel hii. Unaweza pia ukalike, ukashare na kucomment. Tukutane tena hapo baadaye.